Asante. Bo, mimi nilipokuja Tanzania sijatokea Burundi, nimetokea Zambia. Ehe, yani nimetoka Burundi ndio nikaenda Zambia. Zambia ndio nikaja Tanzania. Mimi nilipofika Zambia nilicheza timu ya inayoitwa Prison Leopard FC. Ya ni timu ya polisi ya wafungwa ya timu hiyo nimesaini mkataba miezi ya miaka 2. Baadaye timu ya Nkana FC ikapenda ikanihitaji, ikabidi wanunue contract ya mwaka mmoja ambayo ilikuwa nabaki kwenye timu yangu ile, basi ikanibidi niende Nkana. Nkana nikacheza miaka 2 hapo, nikataka kurenew mkataba, badala siku nikapata simu, nikapigiwa simu na mwalimu ambaye alikuwa Namungo, nikaona project ya Namungo ilikuwa ni nzuri tu, akaniconvince nataka uje tusaidiane kazi ya Cedric Kaze, ni mwalimu ambaye alifundisha timu ya Yanga. Nikaja Namungo nikawahudumia Namungo mwaka mmoja na nusu ndio, na ndio nikaja Fountain Gate. Nilipopigiwa simu na Fountain Gate kama na wao wananihitaji, basi tukaongea kila kitu ikawa sawa, ikanibidi nije nisaidie Fountain Gate.
Unadhani kwa nini Fountain Gate walikuona wewe wasiwaone wachezaji wengine?
No, sio kama mimi ndo mchezaji wa hatari, ila sasa moja kufatana na filosofi yao msimu huu au na malengo yao msimu huu, wakaona labda mimi ndo nipo sehemu ya wachezaji ambao wanahitaji kuja kuwasaidia, ndio maana wakaja wakaniita. Ila wachezaji ni wengi ambao wangeitwa kuja kuisaidia Fountain Gate, lakini wamenichagua mimi. Basi nasema asante, nashukuru kwa hiyo.
Kwa nini unashukuru badala ya kuendelea kubaki Namungo?
Si kwa sababu wameonesha kama wananiamini, wananipenda. Mimi Namungo mkataba ulikuwa umeshaisha kabisa. Sikuwa eti nilikuwa ningali Namungo, hapana. Mkataba ulikuwa umeshaisha kabisa. Alafu nilikuwa nahitajika kwenda sehemu nyingine. Ndio Fountain Gate yani mwishoni kabisa wakanipigia simu, wakanionyesha project ambao wanazo msimu huu, yani mambo mengi tu. Nikaona kweli wapo wana malengo mazuri, na mimi nikafurahia malengo yao, nikasema basi acha nije tusaidiane kazi pamoja.
Umecheza Burundi, umecheza Zambia na sasa Tanzania. Kuna tofauti gani katika nchi hizi tatu?
Mpira ni umoja, kuna utofauti. Naweza nikasema Tanzania, naweza nikasema imeendelea zaidi kisoka, na ndio maana unaona ni nini ligi ya Tanzania kwa sasa ni kati ya maligi, ni ya ligi nzuri, iko kati ya orodha ya ligi sijui ya 4 sijui ya 5 hivyo Afrika. It means ni ligi yenye iko vizuri na ndio tofauti wote huo. Yeah.
Changamoto gani ambazo umepitia tangu ulipokuja Tanzania?
Changamoto ni nyingi, tunajua timu zetu hivi sehemu zote changamoto zipo, sio tu Tanzania, hata naweza nikasema hata Zambia nilikocheza huko Burundi. Kwenye mpira au changamoto ziko nyingi tu, siwezi nikataja zote, ila zipo nyingi. Kuna muda kama mimi ni mtu ambaye nahitaji matokeo mazuri tu, yani hiyo ndio naweza nikasema ni shida yangu, hiyo ni changamoto kubwa. Ninapo kwenda kucheza mechi, mimi nina imani na kwenda kushinda ile mechi, lakini ninaposhindwa kufunga ile mechi huwa sijisikii vizuri, huwa hata kula kabisa nashindwa. Naweza nikasema ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta na sacrifice wiki nzima nafanya mazoezi jioni, asubuhi. Kuna muda mwalimu anatupatia mazoezi asubuhi, mimi tena naweza nikajiongeza hata jioni, nasema nahitaji mechi, nahitaji mechi, na fanya sacrifice maombi mengi kwa sababu nahitaji mechi, lakini unakuja kukuta mwisho wa siku nini, hiyo sacrifice yote umefanya, una matokeo ambayo ulikuwa unahitaji au yapati. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwangu ambayo inanitesa sana kama mimi nafunga mechi.
Kwenye ligi nzima ya Tanzania nadhani umeshacheza hata msimu uliopita. Mchezaji gani anakuvutia?
Wako wengi wachezaji wazuri, labda ninaweza nikasema wachezaji ambao wapo kwenye position yangu, labda kwa sababu mimi ni beki, siwezi nikasema mchezaji ambaye anacheza tuseme ni winger, ni striker, lakini tukisema kama mimi kama beki, kuna wachezaji wengi wazuri ambao nawakubali mabeki. Kuna Job anacheza Yanga, kuna Fuentes Mendoza anacheza Azam, ya anawakubali kabisa ya.
Unawaahidi nini kwa ujumla wake wa Tanzania kwa ujumla na wana Babati kwa ujumla?
Wanababati sisi tunawaahidi, timu yao waipe confidence, Yaani kwa sababu kulikuwa kuna masuala mengi, timu ilitafuta kushuka msimu uliopita, sijui nini, mambo mengi. Alafu msimu huu tena yakaanza yale yale, wakawa na ile uofu, yani wasiwasi ya kusema labda tena msimu huu utakuwa kama msimu uliopita. Lakini sisi tunawaahidi wana Babati, msimu uliopita umeshapita, hiyo imeshabaki historia. Tunataka tufanye historia nyingine msimu huu ambao tupo, ndio msimu huu sasa. Tunawaahidi ya kuwa yale ambayo yamepita msimu uliopita tayari yameshapita. Msimu huu mambo yatakuwa mazuri kushinda msimu uliopita.
Ni starehe gani ambayo unaipenda sana katika maisha yako?
Mimi nikitoa mpira, maana sina starehe yangu kabisa, mimi ni mpira tu.
Nje ya mpira.
Nje ya mpira.
Wanawake.
Yeah.
Wanawake.
Wanawake hapana. Wanawake hatuwezi kuwamaliza, ni wengi. Sio wanawake. Ila mimi baada ya mpira, kama baada ya mechi hivyo, kama nataka kurefresh yani mind, huwa mara nyingi napenda kwenda swimming pool. Ya, yani ndio naweza nikasema starehe yangu, maana mimi kabisa mambo ya kutoka sina kabisa. Yani mara moja moja ndo naenda zangu swimming pool na naogelea huko, toa stress narudi. Yani mambo kama ndio starehe yangu pekee kabisa ambayo naipenda.
Mashabiki wa Fountain Gate wanapowaona usiku baadhi ya wachezaji mnapopita pita, wana complain kwamba kwa nini wachezaji wetu wanatembea usiku. Hili tunalizungumziaje? Labda wanadhani mnakwenda kutafuta wanawake.
Kiukweli mimi kwanza hawajawahi kuniona na sijui, sijawahi kusikia mtu ana complain kuhusu hilo. Sijawahi kusikia, na kama inaweza ikatokea hivyo, wajue kama naweza nikawaambia kama kuna maisha baada ya mpira. Unaona sisi wachezaji kuna muda mwingine unakaa, tunakaa sana kambini, yani hatuna muda wa kutoka. Sasa mchezaji akipata hiyo opportunity ya kusema anaenda kurefresh mind, anaenda kutoka, hiyo sio mbaya, kwa sababu mchezaji ni professional, anaijua kazi yake, anajua kipi kibaya na kipi kizuri kuhusu kazi ambayo anaifanya. Kama mimi mchezaji najua kazi yangu ina mahitaji fulani, naenda nje na hayo mahitaji ambayo kazi yangu inahitaji. Uwanja wetu huu ni sehemu ambapo kila mtu anaiona, yani kitu chochote nitakifanya kibaya hapa kitaonekana, na ni wajibu wa mwalimu kujua huyu kafanya vibaya, mtupe nje. Maana mambo hapa inakuwa ni kiprofessional sasa, lakini mchezaji naye unaweza kujua hapa hivi naandaa mechi, kuna muda fulani ambayo inabidi nitengeneze mazingira fulani, usiwapatie mashabiki mazingira ambayo watakufanya tunaweza tukacheza mechi hapa tukashindwa, kesho akaja kusema tutashindaje wakati tunaona wachezaji wetu sehemu fulani. Ujue mchezaji sehemu fulani ameenda kufanya nini, labda kwenda kununua kitu fulani, lakini ndo mashabiki walivyo wao, wana mambo mawili. Mimi na kauli yangu nazoea kusema muda wote, mashabiki hawajawahi kubadilika. Mashabiki ni wale wale sehemu yote utakapokwenda. Yaani wao ukifanya vizuri wanafurahi, ukifanya vibaya wanakuzomea, yani ndo walivyo. So ndo mimi naweza nikaongea kuhusu hilo.
Kuna umuhimu wa ninyi wachezaji wa kigeni kujifunza lugha ya Kiswahili?
Ndiyo kuna umuhimu kwa sababu sehemu yoyote ambapo unaenda sio eti lugha ya Kiswahili. Nipo Tanzania, ni lazima nijifunze Kiswahili ili nielewane na wenzangu vizuri. Maana kuna vitu vingine naweza nikafanya mimi au nikaongea mwenzangu haelewi. So kuna changamoto kidogo hapo. So ukienda sehemu yoyote ni lazima ujifunze lugha ya ile sehemu. Na ndio maana unakuta kuna sehemu nyingine mchezaji ukienda hata huko Ulaya kuna muda wanakupa hata miezi 3. Yaani uchezi unabaki tu. Kwa nini? Uende najua lugha pole pole. Ndio kuna umuhimu.
Ndani ya Fountain Gate kuna changamoto kama hiyo ya lugha?
Ndio ipo. Ndio ipo kwa sababu unajua tuna wageni wengi. Mimi pia ni mgeni, lakini mimi sinaona naongea Kiswahili kwa sababu mimi nyumbani ni Burundi hapo. Burundi na Tanzania ni karibu. Hata Burundi tunaongea Kiswahili. Na ndio maana mimi najitahidi kuongea Kiswahili. Hata kama hakitakuwa kizuri zaidi, lakini tunaelewana. Lakini hao wenzetu ambao wametoka Nigeria kuna changamoto fulani hivi kwa sababu ya kuongea Kiswahili. Na ndio maana kuna muda wao wakiongea Kiingereza inabidi na mimi nisaidie wenzangu, kwa sababu tuna wengine wenzetu ambao na wao hawajui Kiingereza. Inabidi nifanye hiyo nini translate. Wakiongea Kiingereza mimi na translate kwa wenzangu Kiswahili. Wenzangu wakiongea Kiswahili inabidi ni translate Kiingereza ili wenzangu na wao wafanye nini? Na wao waelewe.
Kwa hiyo unadhani lugha ni kikwazo cha mafanikio ndani ya timu?
Uwanjani hamna cha lugha, yani hamna ile ya kusema eti no excuse ya kusema tumeshindwa mechi kwa sababu uwanjani hatuelewani lugha. Mpira wenyewe unaongea uwanjani. Mpira wenyewe unaongea uwanjani. Yaani hamna cha lugha au cha nini. Yeah.
Unamkumbuka Kaze vizuri?
Ka?
Cedric Kaze?
Yes, namkumbuka.
Una katika maisha yako unampa nafasi gani?
Yeye kabisa kanifunza mambo mengi ya kimaisha, maana hata mimi kuja huku yani kulikuwa na mashauri mengi sana kutoka kwake, maana naona kama na yeye alikuwa anaikubali ligi. Amenishauri mengi sana, ameniambia njoo, sitaki kuongea mengi, ila in short, njoo Tanzania, Tanzania ni nzuri, the way you are playing, namna unavyocheza wewe, na ukija pa Tanzania nawaza itakuwa ni vizuri zaidi kwako. Yani kanishauri mambo mengi na ni kocha mzuri yani. Ni kocha anayejua kazi yake.